Is one who has been given something valuable to protect, to nurture, to develop. So wakati Mungu amesema ya kwamba amekuaminia, whatever amekuaminia ni kusema ni wewe utailinda, ni wewe utaiangalia vile inafaa kuwa, na ni wewe utaikuza, isiwe tu vile ulipewa, iwe imeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo everything we are and everything we have has been entrusted. It is not ours. Bwana Yesu asifiwe. And one day, two things. One day you give an account, and number two, God has expectation. Kwa ile kitu ambaye amekuaminia. Romans 14:12 says, so each of us shall give account of himself to God. So utapeana account ya maisha yako na wale ambao Mungu amekuaminia. Bwana Yesu asifiwe. Hii miili yetu ambaye Mungu ametupatia si yetu. The Bible says we are the temple of the Holy Spirit. So God is very careful, ama anashughulika kujua ni nini tunakula, ni nini tunakunywa. Najua mbeleni hatungeongelesha wachungaji hivyo, lakini siku hizi wachungaji wanakunywa hata zile vitu kalikali zenye zimekatazwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi hata wanakula tu vitu. Haleluya. Siku hizi hata kama life is not ours, we have been entrusted. I know of a case in Thika. Kwetu ni huko, kwetu ni Gatundu, so ni karibu na Thika. A certain reverend akawa na urafiki na mama mwingine mahali, na hakuwa anajua huyo mama ni HIV positive. So wakati alijua yeye ni mgonjwa na akajua sasa mke wake obviously ni mgonjwa, alikaa chini akaangalia hiyo maisha ya kukunywa dawa for the rest of his life, akaona yeye hawezi. Alinunua dawa akaenda in a certain hotel in Thika akakunywa. Asubuhi alipatikana hapo kama amekufa. But he's a reverend, he's a man of God. Amechukua uhai wake kwa sababu alitenda dhambi. Sasa ameona badala ya kuishi na hiyo shame, na bibi yake anamuuliza hii ilitoka wapi, kwa sababu mimi sijui. Aliona the best thing is to do what? Take away his life. There's another friend of ours again, alikuwa reverend hapa ACK Banana huko juu. Hata yeye alijitupa kwa shimo ya maji. This month, I mean this year, I think around February hapo. So our lives are not ours. Tumeaminiwa. So we cannot take them away. And again, I want to repeat, our bodies are not ours. So we cannot eat anything we want. We cannot drink anything we want. And I want to add, we cannot dress the way we want. Mambo ya my dress, my choice is not for the kingdom of God. Kwa sababu kama mwili si yangu, how can I have a choice on how to dress it? I have to dress it according to the owner. Bwana Yesu asifiwe. Zechariah 3:1, the Bible says, then he showed me Joshua, the high priest, standing before the angel of the Lord, and Satan standing at his right hand to accuse him. And the Lord said to Satan, the Lord rebuke you, O Satan. The Lord who has chosen Jerusalem rebuke you. Is not this a brand plucked from the fire? Now Joshua was standing before the angel, clothed with filthy garments. And the angel said to those who were standing before him, remove the filthy garments from him. And to him he said, Behold, I have taken your iniquity away from you, and I will clothe you with rich apparel. And I say, let them put a clean turban on him, on his head. So they put a clean turban on his head and clothed him with garments. And the angel of the Lord was standing by. And the angel of the Lord enjoined Joshua, thus says the Lord of hosts, if you will walk in my ways and keep my charge, then you shall rule my house and have charge of my courts. I will give you the right of access among those who are standing here. Bwana Yesu asifiwe. So siku ya leo, is there anything that the enemy is accusing you of? The Bible says that the devil in the book of Revelation is the accuser of brethren. So wakati tumeenda mbele za Bwana kuomba, yeye ndiye anasemaga, huyu usimsikize, amefanya A, amefanya B, amefanya C. Hallelujah. So God has expectations. And the first thing, because he has called us, he expects us to offer ourselves, our bodies as a living sacrifice, according to Romans chapter 12. He wants us to sacrifice our time for him. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapokuja kwa Mungu kumtumikia, tunakuja na pesa yetu. Najua nilisikia kuna washirika wanawachanga pesa nyumbani, roho asiongee watoe. So ana Kama ni 100 anabeba 100 tu. Lakini si siku hizi ziko kwa M-Pesa. Sijui wanafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. So God expects us to do what? To come and come with our money. Hallelujah. So that we can be able to serve him. So what are the responsibilities that God has entrusted unto us? You know, God has entrusted people to us, not buildings, not titles, not being celebrities. He has entrusted people. He has entrusted his children to us. They are not ours. Bwana Yesu asifiwe. So, John 21:15, the Bible says, when they had finished breakfast, Jesus said to Simon Peter, "Simon, son of John, do you love me more than this?" He said to him, "Yes, Lord, you know that I love you." He said to him, "Feed my lambs." A second time he said to him, "Simon, son of John, do you love me?" He said to him, "Yes, Lord, you know that I love you." He said to him, "Tend my sheep." He said to him the third time, "Do you love me?" And he said to him, "Lord, you know everything. You know I love you." Jesus said to him, "Feed my sheep." Bwana Yesu asifiwe. So one of the things that God has entrusted us na hawa kondoo wake is feeding them. How do we feed them? Teaching and preaching the word of God. That is why kiongozi wa ibada aliongoza akasema ya kwamba tunataka tutoke mapema ili tuende tukajitayarishe kesho. Kwa sababu, I mean, tukajitayarishe kwa sababu ya kesho. Kwa sababu there are people who have been entrusted to us. Wengine watakuja wakiwa so discouraged. They want to be encouraged. Who will encourage them? The shepherd who have been entrusted. Wengine watakuja, they are in a valley of decision making. They want God to show them which direction to make. Bwana Yesu, to take. Bwana Yesu asifiwe. So it is you that they are waiting. Wengine wanakuja kwa sababu kuna mambo wamesikia, wanataka kujua ukweli. Is that what is in the Bible? Who is going to clarify? It is you. Hallelujah. So feeding the sheep. Na ndio maana the order yenye Yesu alipeana ni feed my lambs, tend my sheep, feed my sheep, kwa sababu naanzia na hao wadogo. Wanaweza kuwa ni Sunday school. Unajua wachungaji wanafikiriaga Sunday school si kuhubiria. And let me tell you, the reason why it's very difficult to convert Muslim, it is because of the seed that was sown in them when they were young. Si hata Biblia inasema tufunze watoto wakati wako wadogo, hata wakikua hawataondoka kwa hiyo njia. So it is good to be careful. Who teach Sunday school in your church? Do you care at least to go and see, listen to what they are being told? Kwa sababu kuna neno wanaweza ambiwa iwe imepandwa katika roho zao, na hata wakati sasa watajoin kanisa wakiwa wakubwa, utajaribu kuing'oa, hutaweza, because of a mistake that was done when they were young. So inaweza kuwa tena the lambs ni wale wameokoka juzi, ambao wamekuja kanisani, hawajui kuvaa vile tumesema, bado wanakunywa vitu zingine, bado wanakula vitu zingine. So it is our responsibility. Bwana Yesu asifiwe, to feed those lambs. Na wakati mwingine watumishi wa Mungu, as God help us to prepare our sermons, it is good to take care of the lambs. Because si wako pamoja na the sheep. Sheep wanajua na wanaweza kukula hiyo matawi kubwa ngumu ngumu, but they are lambs. Amen. Maybe kanisa yako ni kama Overcomers yenye they want to pray for a whole hour intercession. What about those who do not know how to pray? Si watapotea? So it is good to teach them. One thing I love about this church, I wish you can come wakati wako na teens conference ama seminar. Upate hao watoto wakiomba, even Sunday school. Nilikuja siku moja nikasema we, nikatuma teens wetu hapa, walikuja wakatuambia, "Kai, huko. Imagine mum, tumeomba siku mzima na hatujakula." Na kwetu ikifika masaa 2 wameanza kusema wako na njaa. Hapa waliomba siku mzima. Bwana Yesu asifiwe. So wanafunzwa, everybody is accommodated in prayer, na wanaombaga kama wameshikana mikono, mwenye amejua kuomba na mwenye hajui, wanatembea kama wanaomba, wanatembea kama wameomba. Akishikwa mikono tu Sunday, the third Sunday anajua kuomba. Tukuje hapa tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo August conference ya teens, hawa watakuwa walimu wa maombi huko mahali itapelekwa ili wafunze watoto wetu kuomba. Bwana asifiwe. Si tumeambiwa we appreciate the gifts zenye tumepewa. Haya, kama wewe hujui kufunza teens The second thing that God has entrusted to us is shepherding the flock. That is now the pastoral care. Amen. So you are the spiritual caregiver. Si unajua kazi ya caregiver? Aye. Yenyewe ni vigumu kuhubiria wachungaji hawaongei, wananyamaza tu. So we are the spiritual caregiver. So we walk alongside them. Bwana Yesu asifiwe. In different seasons of life. Wakati wanafurahia tuko mahali pale tukishangilia na wao. Wakati kuna machozi tuko mahali pale as we comfort them, as we console them. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shepherding the flock that we have been entrusted with. Hallelujah. Number three, equipping and leading. Hata kama ni wewe Mungu ameweka mahali pale as an overseer, we have been given a responsibility to equip them. Bwana Yesu asifiwe. To lead them. Tusiwe tu ni sisi. That is why tunaambia mmoja, wewe funza Bible study kulingana na ability. Wewe ongoza ibada. Wewe ndio uko katika praise and worship. Wewe ndio uko Sunday school. Wewe ndio usher. Ama hujui hiyo kazi yote ni yako. Kazi ya usher ni ya mchungaji. But you delegate. Kazi ya kufunza Sunday school ni ya mchungaji. Si ni wewe umetumwa huko. Kila kazi yenye inafanywa huko ni yako. Ni kama katika nyumba. Si kazi yote ni ya mzee? Unanyamaza. Yes, the Bible says, and he was given a helper fit for him. So si ya mama, sisi ni wasaidizi, nilikuja kukusaidia, usiniwachie kazi hapo. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa nasema kazi yote ambayo iko katika nyumba ya Bwana ni ya nani? Ni ya mwenye alitumwa huko. So ni kazi yake kufunza wengine, akiwadelegatia, akiwaambia wewe saidia hapa, wewe saidia hapa. Amen. Naona vile hawataki. Number four, correcting and disciplining. Second Timothy 4 from 1. I charge you in the presence of God and of Christ Jesus, who is to judge the living and the dead, and by his appearing and his kingdom, preach the word. Be urgent in season and out of season. Convince, rebuke, and exhort. Be unfailing in patience and in teaching. For the time is coming when people will not endure sound teaching, but having itching ears, they will accumulate for themselves teachers to suit their own likings, and will turn away from listening to the truth and wander into myths. 2 Timothy 3:16, all scripture is inspired by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness, that the man of God may be complete, equipped for every good work. Bwana Yesu asifiwe. So God has entrusted those people to you that you may correct them, that you may discipline them. Hallelujah. The Bible does not say you punish them. Si tumesema si wako. Unawezaje punish watu wenye si wako? So the goal is to discipline, not punish. In order to restore them. Kama alikuwa amepotea, we restore them into holiness. Bwana Yesu asifiwe. So that you can protect the other flock. Unajua, najua wachungaji wengi hawapendi hii mambo ya discipline, na especially wanaume, sorry to say so. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kuna kitu uto tufununu, unajua sisi ni wamama tu tunasikia hapo kafununu kametokea, unamwambia nimesikia bla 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 bla. Na wanapenda kusema I will sleep over it. Na hii usingizi yenu sinakuanga mingi. Unangojea aamuke over it. Na mambo tu inaendelea, inaendelea, ati sasa hata imeshika mwingine. Sasa hata imeshika mwingine. By the time I wake up over it you are okay. Mambo imeendelea. Bwana Yesu asifiwe. And I want to tell you some of the things that happens when you fail to take discipline measures immediately. One, sin spread through the congregation. The Bible says in 1 Corinthians 5:6, a little leaven leavens the whole lump. Si tunasemanga hata waru moja ikiwa kwa gunia mbaya inafanya nini? Inafanya zingine zioze. So the fact that huja correct huyo mmoja, by the time you take an action, haitakuwa ni mtu mmoja amefanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa imeendelea, itakuwa wengine wameanza kuona like It is acceptable because whoever is not being asked. Bwana Yesu asifiwe. Number two, the church witness is damaged. Unajua wakati dhambi iko identified in a certain church, hata kama ni mtu mmoja anafanya, wakiingia hapa wanaambia, oh, angalia au Strong Tower, kazi yao ni usherati. Na usherati imefanywa na kila mtu, hata mchungaji amefanya, ni mtu mmoja. Ati angalia hao malaya vile wanavaa, ati hao ndio overcomers. Mimi nimevaa hivyo, lakini so long as it is associated with the church and you are not taking time to discipline it, your witness, hautaweza kufanya witnessing huko nje. Hata mkienda evangelism muambie ati na sisi tumetoka Strong Tower. Oh, ile ya pale. Unajua watakwambia hapo ni ile ya pale, okay. Kwa sababu kuna question marks. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says in Romans 2:21, you then who teach others, you do not teach yourself. While you preach against stealing, do you steal? You who say that one must not commit adultery, do you commit adultery? You who abhor idols, do you rob temples? You who boast in the law, do you dishonor God by breaking the law? For as it is written, listen, the name of God is blasphemed among the Gentiles because of you. Wewe mwenye you are not taking the responsibility because those people have been entrusted to you. You are making the name of the Lord to be blasphemed again, among the Gentiles because you are not taking the necessary measures. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua wamama we are very fast, very fast. Ni vile tunaambiwa kanyaga breki kidogo, ngojea, ngojea sasa. Tunataka mara that. So we don't want that loss of public trust na watu kwa sababu ya kanisa. Amen. The other thing is the sinner remain uncorrected. Na hiyo dhambi inaendelea kusink ndani yake. Kama kulikuwa na conscience ilikuwa imemwambia umetenda dhambi, akiona mchungaji hashughuliki, mwezi imeisha, anakuwa comfortable. Bwana Yesu asifiwe. Galatians 6:1, brothers, if any is caught in any transgression, you who are spiritual should restore him. Amen. It should not take long. Restore him immediately. Hallelujah. Four, faithful members become discouraged. Wakati kuna dhambi inafanywa na mchungaji amenyamaza, wale ambao wanapenda Mungu na wanasikia hiyo ni mbaya, they feel discouraged. Hata wanaanza kuuliza, sasa hii ni kanisa gani? Sasa tutakuwa tunaabudu hivi? Hata mchungaji hawezi ongea, hata reverend hawezi ongea, hata bishop hasemi kitu. They become discouraged. Amen. Leadership role loses moral authority. From that time you will not have moral authority. Mwingine akitenda dhambi, if you did not correct the other one, if you did not discipline the other one, why do you want to discipline me? Hallelujah. Second Timothy 4:2, na tumesoma. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke. So rebuke is part of preaching. When there is something to be rebuked. Bwana Yesu asifiwe. Number six, the vulnerable are left unprotected. Unajua kuna wenye wameokoka tu. So they are not sure whether it's okay kutoka na hapo nje na